Shalom, shalom. Kwa majina anaitwa David Ishara. Ni mhudumu tu katika neema ambayo tumefanyiwa na Yesu Kristo. Na nilikuwa nataka kuhimiza mtu mmoja, kumtia nguvu kwamba Mungu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Unajua maandiko yanasema katika John chapter 1, mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na pasipo hilo neno hakuna lolote lililofanyika. Na nataka kukuhimiza tu kumpenda Mungu kwa kuwa tunapoona picha ya Yesu tunamuona Mungu mwenyewe ambaye aliacha utukufu wake na kuacha mbingu akavaa mwili. Ukisoma John chapter 1 verse 14 inasema, and the word became flesh and dwelt among us. Mungu mwenyewe akaacha utukufu na mbingu zake akaja kukaa pamoja nasi ili sisi tuweze kuhesabiwa haki. Tulikuwa tumepotea lakini tukakombolewa kwa neema ambayo inapatikana katika Yesu Kristo. Maandiko inasema katika John 17:17 kwamba neno la Mungu ndio kweli. Na unajua wanadamu huongea maneno lakini Mungu huongea neno, na akisema neno itakuwa ni baraka, inakuwa neno ya mabadiliko, inakuwa neno ya ufanisi, inakuwa neno ya kuendelea. Na kutangazia wewe ambaye unaamini neno, wewe ambaye unaamini lile neno la mwanzo, neno la uumbaji, ukaweze kuona mabadiliko kwa maisha yako. Enda ukazae matunda mazuri kama vile maandiko inasema, tuende tuzae matunda mazuri ili chochote tutakacholiomba kwa jina la Kristo na Baba aliye mbinguni atatufanyia. Basi Mungu akubariki unavyoenda kumwamini na kupenda tena Kristo. Wacha neema ya mbingu ikakufunike na kila chochote utakachokigusa kikafanikishwe na huyu Mungu. Karibu tena kwa kipindi chetu cha We Worship, tutaabudu pamoja na wewe na Mungu atakubariki. Asante.